Moja kati ya vitu ambavyo vina trend kinoma noma katika mitandao this time around ni ile ngoma ya Baba Levo pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Diamond Platnumz mtoto la Kimanyema na majina mengi kibao, lakini wazazi wake walijaribu kumuita Nasibu Abdul, akaona yeye atafute ugali kama Diamond Platnumz. Kikubwa ngoma hii mpaka nazamu mitamboni imetazamwa na watu 189,000, imepanda masaa 23 yaliyopita, imepata likes 10,000, imepata dislike 397, lakini ngoma hii ni namba 9, I mean namba 6 on trending nchini Tanzania, na imeweza kupanda katika YouTube channel mtu mzima Baba Levo ambayo ina subscribers 52.9, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Baada ya ngoma hii kuwa imedropishwa, watu wengi wameweza kuichukulia tofauti, na hisi kama umeweza kuisikiliza utakuwa umejua ni kitu gani ambacho kinaongelewa humu ndani, na watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba Baba Levo anamchana Harmonize na kusema kwamba anamshusha ndio na vitu tofauti tofauti. Najua utaweza kwenda na kuitazama ngoma hii. Kikubwa ambacho inabidi ukifanye ni kwamba inabidi uandae bando lako, kwa sababu mtu mzima Harmonize Hamonenga amesema mapema leo, muda wowote kuanzia sasa anaweza kaachia ngoma yake pamoja na Naira Marley, na ameweza kutease cover ya wimbo huo kupitia katika Instagram account yake mtu mzima Harmonize, ambapo ameposti picha hiyo ambayo inaonyesha Harmonize featuring Naira Marley, lakini ngoma inafahamika kama Ushamba Remix, na mpaka nazama mitamboni posti hiyo imetazamwa na watu 3862, kitu ambacho si cha kawaida. Baada ya Harmonize kuwa ameposti kwamba atafanya ngoma na Naira Marley, mmoja kati ya wasanii kutokea nchini Nigeria. Kama umesahau au haujui, mtu mzima Naira Marley ni kijana mwenye umri mdogo kutokana kwamba alizaliwa Mei 10 mwaka 1991 mpaka sasa hivi ana umri wa miaka 29, lakini majina ambayo wazazi wake walimpatia anafahamika kama Aziza Deshina Fashora all the way from Nigeria. Mtu mzima Naira Marley amezaliwa Agege, Lagos, Nigeria, na amekuwa akifanya muziki toka mwaka 2014 mpaka this time around. Kwa hiyo Naira Marley ndio huyu mtu ambaye anategemewa kushirikishwa katika collab ambayo inaachiwa mapema hii leo ambayo inafahamika kama Ushamba Remix. Ushamba OG ni moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kubang bang kinoma noma ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba mpaka nazama mitamboni ngoma hii ilipandishwa muda kidogo, kwa sababu ina mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, lakini imetazamwa na watu milioni 4.7, ikiwa ina mwezi mmoja katika mtandao wa YouTube, lakini imepata likes 53,000 na dislikes 6,200, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe, all the way from Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize ametangaza kwamba bara hilo analiachia mapema leo. Watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda hili bara likiwa ni bara la kuweza kushusha ile ngoma ya Baba Levo pamoja na Diamond ambayo this time around inafanya vizuri katika mitandao ya kijamii na imeshika namba 6 on trending tab hapa nchini Tanzania kwenye trending tab ya YouTube, na ni ngoma ambayo imeshika namba 6 kwenye ngoma ambazo zina trend hapa nchini Tanzania. Kikubwa ambacho tunakitegemea kutoka kwa mtu mzima Harmonize, tunategemea huenda ikawa ni jibu kwenda kwa ngoma ambayo inafahamika kama Shusha, ngoma ya mtu mzima Baba Levo ambayo imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Baba Levo, ambayo muda si mrefu nimeweza kusogeza na taarifa zake kwa imetazama na watu 189,000, imepanda masaa 23, imepata likes 10,000 na dislike 397. Sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba mtu mzima Baba Levo all the way from Kigoma this time around ni moja kati ya watu ambao unaweza ukasema kwamba wanafanya vizuri kwenye game na muziki wa Bongo Flava, kutokana kwamba siku za nyuma kidogo watu wengi walishindwa kuelewa muziki au aina ya muziki ambao anaofanya Baba Levo, lakini mzee mzima Baba Levo aliweza kujizatiti na kuweza kuwaonesha the way ambavyo akipata platform nzuri ni moja kati ya watu ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye game la muziki wa Bongo Flava. Kwa mfano ukipita kwenye YouTube channel ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toy la China, utakuta kuna video ambayo imepandishwa miezi mitatu, imetazamwa na watu milioni 2.7 na ina likes 31,000 na dislike 2100. Sasa hiyo ngoma ukija kusoma kwenye title utakuta ngoma ni ya Rayvanny pamoja na Baba Levo, na ngoma hiyo inafahamika kama Ngongingo.
Moja kati ya ngoma ambazo ziliweza kufanya poa kabisa kutoka kwa mtu mzima Baba Levo pamoja na Rayvanny, na mpaka this time around ni moja kati ya benga ambazo zinafanya vizuri. Na ukijaribu kupita kwa Baba Levo katika YouTube channel mtu mzima Baba Levo, utakutana na ngoma ambayo inafahamika kama Kabugubugu, moja kati ya ngoma ambazo ameshirikishwa na msanii anafahamika kama Snopa, lakini ngoma hii imepanda wiki moja iliyopita, imetazama watu 143,000, imepata likes 3,900 na dislike 126. Hii inaweza kudhihirisha kwamba licha ya kwamba mtu mzima Baba Levo alikuwa anakosa support kama support ambayo anaipata right now kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz, alikuwa anakosa support yeye kuweza kumfanya aweze kutoboa life hili, lakini kikubwa ni pale ambapo Baba Levo this time around anaonekana moja kati ya watu ambao katika ramani ya muziki na anaendelea kufanya poa na kufanya vyedi kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Baba Levo pamoja na mtu mzima Harmonize ni kati ya watu ambao wamekuwa wakijibizana sana katika mitandao ya kijamii kutokana na zile interview session tofauti tofauti ambazo wamekuwa wakizifanya, lakini katika baadhi ya mazungumzo tofauti tofauti ni moja kati ya watu ambao Waswahili wanasema wapikiki chungu kimoja. Sasa kikubwa ambacho tunakisubiria lela as well and see tuone ni kitu gani ambacho kita happen kutoka kwa mtu mzima Harmonize baada ya kuwa amerelease ngoma yake pamoja na mtu mzima Naira Marley all the way from Nigeria. Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize Harmonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide ni moja kati ya vijana washindani sana. Endapo ukimgusa katika point fulani na yeye atakuja kugusa katika point nyingine. Yani ni moja kati ya watu ambao wanapenda majibizano tofauti tofauti, kutokana kwamba hii ngoma ambayo nimekusogeza nayo muda si mrefu, ngoma ambayo inafahamika kama Shusha, ngoma ya Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz, ni moja kati ya ngoma ambazo zinasemekana huenda ni ngoma ambazo zinamsema mtu mzima Harmonize Harmonenga, CEO wa Konde Music Worldwide. Let us wait and see tuone ni kitu gani ambacho kita happen. Huenda mtu mzima Harmonize akaweza kujibu mashambulizi kutoka kwa mtu mzima Baba Levo, lakini Waswahili wanasema ni watu ambao hawapikiki katika chungu kimoja. Bana Harmonize akifanikiwa kutoa collab na mtu mzima Naira Marley from Nigeria, itakuwa ni mwendelezo wa Harmonize kufanya collab za Nigeria, ambapo tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ameshabatika kutoa ngoma kama Shulala ambayo alimshirikisha mtu mzima Kodebero the from Mavin Record, lakini hivyo hivyo ashashikiana na mwanadada Yemi Alade katika ngoma ambayo inafahamika kama Show Me What You Got. Ashashikiana wasanii tofauti tofauti na ngoma zake ambazo amekuwa akifanya collab kutokea Nigeria zimekuwa zikifanya poa. Ikumbuke kabisa ashafanya collab na mtu mzima Mr Eazi, ameshafanya collab na mtu mzima Sarkodie all the way from Ghana na wasanii tofauti tofauti kutoka West Africa. Harmonize amekuwa akifanya nao collab tofauti tofauti. La sasa let us wait and see tuone kitu gani ambacho kita happen katika hii collab ambayo inaachiwa mapema leo, collab ambayo inafahamika kama Ushamba Remix, ambayo watu wengi wanaisubiria kuiona itakuwa ni collab ya aina gani. Je, itakuwa ni collab kali kuzidi Ushamba OG? Let us wait and see tuone kitu ambacho kitaweza ku happen, lakini kikubwa usisahau kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, kushare na kusubscribe itakuwa moja kitu ambao umeumiza kinoma noma. Boom.